Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tutamkumbuka pia daima kwa sababu sisi tukiwa chama cha walimu tulimuomba aweke jiwe la msingi kwenye jengo la Mwalimu House ile lililoko pale Ilala karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kama chama cha walimu tuliona tuanzishe kitega uchumi ambacho kitatusaidia sisi walimu katika kutatua changamoto zetu. Kwa hiyo alikubali. Ukienda pale utakuta kuna picha ambayo yeye ndio alikuwa mgeni rasmi kwa kuweka jiwe la msingi katika jengo lile la Mwalimu House. Lakini pia alitolea mawaidha jinsi ya kuliboresha. Kwanza akatusifia sana kwamba sisi kama walimu bila kukopa bila nini tulichanga sisi hela zetu wenyewe tukaanzisha kile kitega uchumi. Na akatushauri, nakumbuka yeye ndio alitushauri kwamba msisahau kuweka lifti ili watu waweze kupanda juu kwa urahisi. Lakini pia siwezi kumsahau nikiwa rais wa chama cha walimu, lakini pia nikiwa mwenyekiti wa TUCTA, tulikwenda na wenzangu wenye viti wengine, kwa sababu uongozi wa TUCTA ngazi ya juu ni wenye viti wote. Wakati huo tulikuwa na viti 10, tulikuwa na vyama vya wafanyakazi 13. Mimi nikiwa rais wa chama cha walimu, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa TUCTA. Kwa hiyo nilikwenda na wenzangu 12, yani wenye viti wote wa vyama vya wafanyakazi 13 tulikwenda pamoja. Akatukaribisha vizuri, na mimi ndio nilikuwa msemaji kwa sababu ndio nilikuwa mimi mwenyekiti. Tulimuomba Mheshimiwa Rais wetu kwamba kwa kuwa vyama vya wafanyakazi vingine havina uwezo wa kulipa kodi, nikawasilisha ombi letu la kwamba atupe jengo lile la wafanyakazi pale Mnazi Mmoja, jambo ambalo alitupa. Kwa hiyo tukuta lile jengo la vyama vya wafanyakazi tulipewa bure, ila sisi wenyewe baada ya kumshukuru tuliomba tu wafanyakazi wao wanalipa kidogo kidogo, vyama vya wafanyakazi vile vinalipa kodi kidogo kidogo ili kama kuna marekebisho yafanyiwe. Kwa jengo mnaloliona pale la vyama vya wafanyakazi ni mimi pamoja na wenzangu wenye vitu wengine ambao tulikwenda kumuomba Mheshimiwa Mkapa kwamba wafanyakazi wa nchi hii wameshafanya kazi kubwa pamoja na kutafuta kuchangia katika kutafuta uhuru na kadhalika, alitusikiliza. Kwa hiyo ni siwezi kumsahau. Kwa hiyo nawaomba wafanyakazi tumkumbuke mheshimiwa wetu kwa sababu alituenzi, katupa jengo lile bure ambalo wanakaa sasa hivi wafanyakazi wote. Lakini pia alikuwa mwepesi na mkimuomba appointment kwenda kuona naye kuhusu masuala ya wafanyakazi alikuwa anakubali tu. Na nakumbuka pia katika moja ya shughuli zetu za chama cha walimu tulikuwa na sherehe za walimu duniani ambazo mara nyingi zinafanyika mwezi wa 10. Alikubali tukaenda naye Songea, akawa mgeni rasmi. Kwa mambo mengi ambayo tulikuwa tukimuomba sisi kulingana na mahitaji yetu sisi kama wafanyakazi, shida zetu atusikilize, alikuwa anakubali kuona. Lakini pia nakumbuka wakati mwingine tulikuwa na pia kumuona Arusha, alikuwa na ziara Arusha, akatupa appointment ya Arusha, tulikwenda kumuomba sasa kama mimi kama rais wa chama cha walimu, ili asiwachukue walimu waliokuwa wanafundisha somo la biashara ili waendelee kufundisha somo la biashara mashuleni. Kama mnakumbuka kulikuwa na Shycom Shinyanga. Kulitokea wakati huo, sijui ilitokea ni wakaamua kuwachukua walimu wa somo la biashara kuwapeleka hazina. Tukaenda kumuomba ili asiwachukue wale, kwa sababu masomo yale alikuwa anafanya alikuwa anasaidia vijana kuwashauri watu wenye biashara. Kwa hiyo yako mengi, lakini mimi ningeomba niishie hapa. Mambo mengi sana na baba. Hata tulipokuwa na mkutano wa SATUC nakumbuka, yani alikubali kuwa mgeni rasmi. Kwa kifupi sitamsahau mimi. Na waomba wafanyakazi tumuenzi baba. Aitupenda wafanyakazi, aitusikiliza. Naomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina.
Subscribe Mwananchi Digital.